Narudia mwanzo hapa nilisema vizuri. Hakuna mzinifu alofanya zinaa ya kaumu Luti akabaki kuwa salama hata siku moja. Hata leo aje chizi hapo chini, ukimfuata mtu kumwambia wewe chizi, atakwambia chizi ni wewe, atajiona yeye ni mzima. Yaani ukimkuta chizi anakula, anaweza akajiona yuko sahihi. Ukimfuata wewe ni chizi, atakwambia mpumbavu, wewe ndio chizi. Kwa hata mtu anayeumwa afya ya akili, hata ukimwambia wewe ni mgonjwa, hawezi kukubali. Kwa ile ni laana inamtafuna. Yeye anajiona yuko sawa, lakini ni laana. Yeye kila mtu anashindana naye. Kila mtu anashindana naye. Lakini wajue mimi mtu kama Jembe ni Jembe anasema amevutana naye, amechoka, hakutaka album itoke muda huu. Namuelewa. Wamwambie msanii wao aende akapige goti kwa Mungu, amstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi laana aloifanya. Ingekuwa tupo kwenye kaumu Luti, hii dunia inageuzwa hivi, kichwa chini mguu juu. Huwezi kubaki salama wewe unatazama nyuchi ya mtoto na mzazi wake kwa wakati mmoja. Huwezi kubaki salama.
Alifanikiwa kudate na mtoto Paula anamtaka.
Sasa una hakika anamtaka wewe? Mimi nikimtongoza mwanamke nitamtumia utupu wangu siku ya kwanza? Usiwe mtoto na wewe bwana, jiongeze.
Okay. Kwa na kwa sikio lako album umeisikiaje?
Katika wasanii wanaojua kuandika, nisikize, nilikwambia bwana Gaza, katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika, anajua sana kutunga mashairi. Wewe sikiza mashairi yake yote, na mashairi yake hapa mmekaa, anaweza katunga mashairi na akasimama. Mimi si nilikuwa nashinda naye studio mpaka usiku. Anajua kuandika, anajua kuja na lyrics ambazo zitaendana na vitenzi.
Okay.
Ila kinachomkwaza ni kitu kimoja. Mziki hautaki ujuaji, mziki unataka teamwork. Mziki hautaki mjuaji. Mziki kama unataka kufanya mziki biashara unahitaji teamwork.
Harmonize hana timu.
Hana teamwork. Unajua kwenye team lazima uchukue wazo lako, wazo la huyu, wazo la huyu, unalifanya unaenda. Ukiwa kwenye mziki unataka mawazo yako yawe mazuri, ni sawa sawa kama creative department. Ndio maana naita creative department. Lazima watu wakae wanne watano waje na wazo moja. Lakini huwezi kuibuka from nowhere. No, hii inapita, hii tuna release, tunafanya nini? Alafu off you go. Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwenye mle album kuna wimbo ameimba mashairi ambayo yanasadikika ama kuhisiwa amemlenga Rayvanny na Diamond.
Sio inasadikiwa, katumia tafsida. Katumia tafsida. Katumia tafsida mule. Ni direct ya Mwalenga kwa sababu kamsema tu kabla sijui siku fulani, kabla mtoto ambia kuachia mkonga. Sasa unamhusisha vipi Rayvanny na upumbavu wako uliofanya? Yaani wewe kujirekodi, ujirekodi wewe, umtumie mtoto wa kike wewe, leo uje umlaumu mtu ambaye yuko Mbeya. Unamlaumu vipi? Very stupid. Haya, unasema mimi sijapanga kushindana na huyo mtu mnataka mnishindanishe. Wewe ulishamsikia siku moja Mwambino. Mwambino na upumbavu wake. Lakini kuna mambo yake mengine kasimama. Katika watu ambao hawashtuki mshipa, Mwambino hashtuki mshipa kuhusu wewe umemnya mwenyewe mtoto leo atakushtusha. Anatakiwa aweke respect. No matter what, mimi no matter what. Kuna sehemu yake Mwambino na mheshimu, kanipa riski. Kwa hiyo Wasafi Bet na mheshimu, mengine yote mapumbavu, lakini yeye namheshimu. Kwa hiyo hata yeye alipaswa amheshimu kwa kumheshimisha. Sasa yeye kinachomkwaza ni kitu kimoja, anajua kuandika, ana studio time, anafanya mazoezi mzuri, inatakiwa awekeze akili yake kwenye kazi yake na timu yake nzima. Wewe jiulize, kwa nini msanii unakaa mwaka mzima, miaka miwili huna endorsement? Amjiulize. Ana endorsement gani? Siku hizi tunagombania wote maduka ya nguo kwenda kutangaza mabeti, na anaingia anatangaza kama sisi. Sasa ajiulize kwa nini hapati endorsement? Msanii ili kujipima ni msanii mkubwa lazima uwe na endorsement. Alikiba ana power horse. Sijui ana nini na nini, ana asas, ana nini Alikiba huyo. Sawa? Ukija kwa Mwambino kapapata papatika, kapapata papatika, naye kawashika kapewa endorsement. Ana vinywaji, ana hiki, ana hiki. Ukija Vanny Boy mtu wa Mbeya kapapata papatika, ana beti, ana nini, ana nini, anavyo. Msanii unapimwa kwa endorsement. Ajiulize kwa nini apate endorsement. Mimi siku ya kwanza nilimsema, nilimwambia acha picha zako unazopiga unaweka vidole hivi. Alinitukana, alinifungia geti. Nimwambia unamfanya mpaka Angela anapiga picha anaweka vidole hivi. Hakuna kampuni corporate agency itawekeza hela kwa msanii ambaye anapiga picha hivi, hakuna. Mwijaku unapenda kufuatia maisha yangu. Afande mtoe, nikaondoka. Baadaye meneja yake akaniambia, Mwijaku umeongea kitu cha maana. Unapopiga picha unaweka vidole hivi. Unawafundisha na wasanii wako wanafanya hivyo. Angela alikuja kuiga naye akapiga picha. Akaja kucomment Amza Bala ambaye anafanya kazi Tigo Music Department akasema hii sio sawa. Kumbuka huyo ndo anadili na wasanii kwenye kampuni ya Tigo, akamwambia hiki unachofanya sio sawa, we mtoto mdogo unatafuta fan base, acha Akaacha Angela. Mimi nilimsema Angela, nikamwambia usiweke vidole hivi. Hakuna kampuni itakayokuja kuwekeza. Angela akanisikia akaacha. Yeye nikamwambia acha. Hivi kuna mtu afanyi starehe hapa? Kuna mtu avuti hapa? Vijana wengi wanapitia kwenye kuvuta. Lakini sio sifa kuvuta kuweka kwenye mtandao wako. Unaonyesha picha gani? Kampuni gani itakuja kufanya endorsement kwako wewe kutwa tu mamoshi? Punguza.
Anavuta nini?
Sibange apimwe. Kwa hiyo huwezi kupimwa, huwezi kuonyesha hivyo vitu ukapata endorsement. Sasa leo analalamika, anaambia management haifanyi kazi. Mimi material things kwangu sio relevant. Material stuff, gari, nyumba, that's not important. Kikubwa confirm kama alivyo confirm with official letter. Lakini sasa hivi Angela bado ataonekana kuwa bado yuko chini ya Konde Gang. Wakiconfirm kama alivyo confirm kwa Cheed na KILLY, ambao tutasema wamewapokonya gari. Okay, kitu gani? Msanii gari sio issue kubwa. Anaweza akapiga magigi yake matatu anapata gari, ananunua zake. Gari milioni 15, milioni 16 anapata. Akipiga magigi matatu au akipiga Fiesta yake moja, sikanunua gari. Hey, Fiesta moja unanunua gari milioni 16. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuwa Angela ametoka, wa release letter.
Sawa, kama hajatoka kuna mtu amezungumza, amesema kuna jambo jingine
Of course litakuja, ndio hiyo dhambi na mtafuna siku zote. Ili ufanikiwe lazima ufanye kazi as a teamwork. Usipofanya kazi as a teamwork kuna changamoto. Na ukiweka mapenzi kwenye kazi huwezi kufanikiwa. Mimi ni miongoni mwa zamani niliweka mapenzi kwenye kazi. Kwenye tamthilia ya mahusiano unakumbuka? Ilikufa kwa sababu kuweka mapenzi kwenye kazi. Kwa hiyo najua ukiweka mapenzi kwenye kazi unapotea. Ndio maana mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumshauri. Acha wasikilize wenzio, akikwambia toa leo, toa leo, toa leo, wasikilize wenzio. Mimi mtu wa pembeni nakushauri acha kuweka moshi, hutopata endorsement. Kampuni ya kuhifadhi fedha iliondoka. Kwa nini iliondoka? Hatuwezi kuambia mabosi walete hela wakati anawaambia alete hela anafuta bange. Huwezi kupata endorsement. Mimi leo nina endorsement kuliko yeye.
Sawa, Mwijaku
Mimi nina kampuni, ngoja nimalize, nina kampuni kubwa kama Silent Ocean, kampuni namba 1 ya usafirishaji nchini. Unajua ile inanilipa mimi? Silent Ocean, kampuni kubwa. Sasa yeye anapambana kuipata kampuni kama Silent Ocean. Nilimwambia, nilipeleka proposal. Niliwahi kumwambia Salah, bwana vipi, huwezi kumtumia HARMONIZE? Akamwambia mwambie aache sigara. Simple aliniambia. Sio yamemjaa. Unaposema amemjaa unakosea. Mapenzi yanakurupukia. Ndio maana anafanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili yetu.
tunamlenga Kajala moja kwa moja ambaye meneja yake.
Of course.
Kwa lawama zote ni Kajala.
Hata wewe ngoja wewe. Huwezi kusema Kajala manager, anajua hata ethics za management. Hebu vitu vingine nani video, wewe mwandishi mkubwa. Wewe Kajala na elimu gani ya kuwa manager? Unajua ethics za management, theory za management. Mwambie tu akwambie theory moja. Theory moja ya management. Manager anatakiwa afanye nini? Awe na ethics gani? Hebu acha kuzungumza tu, asiharibu professional za watu. Huwezi kumfanya mtu manager ambaye hana hata A ya Kiswahili au ya English.
Kwa ukiambiwa mshauri kuhusu kumweka Kajala pembeni,
Au ule ni upuuzi, sio manager ule. Ule ni upuuzi. Si ndio maana anafanya vitu tofauti. She, unajua mtu anasoma miaka mitatu, ukiopt una opt ndani ya miaka miwili. Kuna kitabu kinaitwa Gupta, na kusaidia. Kitabu kinaitwa Gupta. Kasome theory namba 1 ya manager. Haijalishi manager ya kitu gani. Gupta, page namba 126, paragraph ya pili au ya tatu. Gupta kitabu. Google hapo. Gupta managerial books kinaitwa Gupta. Mnaweza mkaisa hapa mimi na pen changa na Google hapa. Subiri. Kitabu kinaitwa Gupta ili umsaidie huyo unamtaja aweze kufanikiwa. Kitabu kinaitwa Gupta. Gupta.
wakati unakitafuta watu wanahisi labda unamchukia Kajala kwa sababu ya unazungumza kwa HARMONIZE. Yeye alitoa kauli ya kwamba hawa hawakufai,
She no, hii hapa, hii hapa. Kimetoa Gupta hichi hapa. She, mimi naishi kwa elimu yangu ya chuo kikuu. Na ndio maana kila mtu anayekaa na mimi namshauri. Umeshapata hii elimu huwezi kuipata, lazima ukae miaka mitatu University of Dar es Salaam au ukae miaka mitatu Mzumbe. Sasa hata ipata kwa kunifukuza kwa kusema usinishauri. Mimi nilikuwa natoa madini. Mwanamke usiku kaa na dira, mtoto wako usimwambie aje unapokaa na dira na mpenzi wako. Full stop.
akachukia.
Lazima uchukie. Mimi nakushauri. Huwezi kukaa unalaliana na mwenzio unakaa mtoto, sio maadili yetu hayo. Huwezi kutuita unachoma nyama unalewa, mtoto wako unamweka kwenye 7th quarter kule watu wanamning'inia, wanaenda kumkonyeza konyeza umekaa. Lazima nikushauri. Sasa ukishauriwa unasema mtu mbaya. Mimi natumia elimu, nimesoma. Mimi hawachanganye wale wote takataka zake alizokuwa nazo, ndio napata degree yangu moja University of Dar es Salaam. Kuna ya Mzumbe usisahau. Umeelewa? Kwa hiyo natumia, naongea vitu kwa kutumia akili.
Sikurupuki, siendi na upepo, sipelekeshwi pelekeshwi tu, kwa sababu nina IQ, nimekaa nimesoma, najua hapa unapotea. Na nilimwambia huwezi kucompete na kitu fulani wakati huna teamwork. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake. Matajiri wote wamefanikiwa, viongozi wote wakubwa wamefanikiwa as a teamwork. Ruge Mutahaba, hayati marehemu Ruge Mutahaba alifanikiwa kuwa na teamwork, ndio ameonekana yeye ndio mzawa na mwanzilishi wa Bongo Flava. Marehemu Reginald Mengi mwenye makampuni ya IPP alifanikiwa kuwa na teamwork nyuma. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake, yeye hana teamwork. Sasa sana hata wakusanya wenzio kutoka kusini huko ambao wote darasa la saba failure. Utamshauri nini? Wewe unamshauri mtu nunua magari, gari unashindwa kulipia kodi. Very stupid. Sasa leo mtu atakaye Mwijaku kanunue Range Rover, nunue Range Rover la nini? Anayenunua Toyota na Range Rover wote mnatembelea matako, mtembelee matako. Sasa unaenda kumshauri mtu anunue magari afu anashindwa kulipia kodi anakamatwa. What? That's very stupid. Kwa lazima uwe na management team ambayo ita focus kwenye vitu vya maana. Kwa nakushauri ndugu yangu, usije ukahadaika. Wekeza pesa yako kwa Alikiba, achana na hizi takataka za Temeke za wapi, achana nazo. Naomba niwashukuru ndugu zangu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.